بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ما جاء في اللو، ikiwa leo biidhnillah taala tusoma dalili ya mwisho aliyotaja katika mlango huu. قال رحمه الله تعالى في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. في الصحيح أي في صحيح مسلم، حديثه أميبوكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. احرص، kuwa na pupa. الحرص هو بذل الجهد واستفراغ الوسع. حرص ni mtu kujitahidi kwa kadri ya uwezo wake katika kulifanya jambo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza na kusema, fanya bidii kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha, ala ma yanfa'uka, yani fi maashika wa maadika. Fanya bidii na kuwa na pupa katika lile jambo ambalo lina manufaa na wewe, yawe ni manufaa ya kidunia au manufaa ya kiakhira. Wasta'in billah, ay itlub al-i'anata fi jami'i umurika min Allah la min ghayrihi. Uombe msaada katika mambo yako yote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala sio kutoka kwa yeyote mwingine. Kufanya bidii kuwa na pupa katika jambo lako unalolifanya ambalo lina manufaa na wewe ya kidunia au ya kiakhira, huku ukitaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lako hilo. Wala ta'jiz au wala ta'jaz bikasri aljim wa fathiha, unaweza kusema wala ta'jiz au wala ta'jaz, ay la tufarrit fi talab ma yanfa'uka muttakilan 'ala alqadar wa mustasliman lil'ajz walkasal. Usifanye upungufu katika jambo lako unalolitaka ambalo ndani yake kuna manufaa yako imma ya kidunia au ya kiakhira, kwa kutegemea qadara. Mmejaaliwa. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi, fanya bidii katika jambo lako, asema mimi mmejaaliwa kuwa hivi. La, fanya bidii katika jambo lako, wala usiegemee kuwa nimejaaliwa, kwa sababu hujaona wewe kile ulichojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika usijisalimisha katika uvivu, ukawacha kulifanya lile jambo lako. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza mtu kuwa na bidii, Muislamu kuwa na bidii katika jambo lake analolifanya, liwe lina manufaa na yeye katika dunia yake au lina manufaa na yeye katika akhira yake. Afanye bidii katika kulitekeleza lile jambo kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha. Kwa hivyo afanye bidii Muislamu katika kufanya kazi zake, katika kufanya amali zake, afanye bidii sana na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala asiegemee kuwa basi mmejaaliwa, la, kwa sababu hajui kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Qala wa in asabaka shay'un, ay wa in ghalabaka amrun ولم يحصل المقصود بعد بذل الجهد والاستطاعة, ikiwa lile jambo litakughilibu, litakushinda, hukupata yale malengo yako baada ya kuwa umefanya bidii kwa kadri ya vile unavyoweza, kisha lile jambo lako halikuwa. Kwa mfano, una kazi fulani yako ile na manufaa na wewe ya kidunia, ukafanya bidii katika kazi yako kama ile, ukafanya kila sababu ambazo ni sababu za kupata malengo yako unayokusudia, kisha halikuwa lile jambo kama unavyotarajia, bimaana likatokea kinyume na vile yalivyokuwa matarajio yako. Fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, usiseme lau kama ningelifanya hivi basi ingelikuwa hivi na hivi. Fa inna hadha alqawl la yujdi alayka shay'an, maneno haya kuyazungumza hayakunufaishi na chochote. Maneno haya ukiyasema hayatakunufaisha na chochote. Fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, walakin qul qadarullahi wama sha'a fa'al, لأن ما قدره لا بد أن يكون. Hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akitakacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo Allah amelikadiria na lazima litakuwa. Walwajibu at-taslimu lilmaqduri, wajib ni mtu kujisalimisha kwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanzo fanya bidii kuwa na pupa katika jambo lako, usiliwache. Ikiwa imetokea kinyume na vile ulivyotarajia, hapo utasema hii ni qadari ya nani? Ya Allah subhanahu. Mimi nimefanya bidii lakini haikujaliwa. Nimefanya bidii lakini haikujaliwa. Na maneno kama haya humtuliza moyo Muislamu kwa lile jambo lake alilolikosa. Kinyume na walivyo kufar ambao hawaiamini qadara. Wao waona kuwa wana uwezo wa kufanya kwa binafsi yao, mpaka kufikia kusema yale maneno maarufu, we create our own destiny. Mtu yuona yeye ndo yuweza kutengeneza yani kile anachokitaka katika mustakbali wake. Na ndiyo maana ukaona kuna baadhi ya kufara ambao hupigania jambo kulifanya kisha lisiwe mpaka kufikia imma kuua ama kuteta ama yeye mwenyewe kuchukua maisha yake. Amefanya bidii kwa kadri ya vile alivyoweza katika jambo lake la kidunia, kisha mwisho wa kwisha halikuwa kama vile alivyotarajia. Ukamwona ghafla mtu yafanya intihar. Kwa nini? Kwa sababu haamini qadar. Lakini alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Leo sisi dini yetu atufundisha kuwa tuwe na pupa na jambo letu, tusiliwache. Mtu afanye bidii kwa kadri ya vile anavyoweza katika jambo lolote ambalo lina manufaa na yeye ya kidunia au ya kiakhira. Ikiwa imetokea kuwa lile jambo halikuwa, basi usiseme wajua mimi nilikosea mahali fulani, lau kama ningelifanya hivi ingelikuwa vile. La, bali ile ni qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita. Kwa hivyo sasa ndio wajisalimisha kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin qul Qadarullahi wa mashaa fa'al. Kisha Mtume sallam akasema fa inna law taftahu amala ash-shaytan, ay lima fihi min at-ta'assuf ala ma fat wat-tahassuri wal-huzni wa lawm al-qadari. Ile lau kama ningelifanya kadha ingelikuwa kadha wa kadha, yafungua milango ya kazi ya sheitani, kwa sababu ndani yake kuna kujuta kwa kile ambacho tayari kishapita, na majuto haya na huzuni si mazuri katika moyo wa mwanadamu, kumtia dhiki na kumtia huzuni, na pia ndani yake kuna kuilaumu qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokadiria. Kwa wewe waona kuwa una uwerevu sana, kuwa lau kama ungelifanya hivi ingelikuwa vile. La, hata ungelifanya kile utakachokifanya, jambo ambalo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima litakuwa. المعنى الإجمالي للحديث: يأمر النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بالحرص على النافع من الأعمال والاستعانة بالله في القيام بها وترقب ثمراتها، وينهى عن العجز لأنه ينافي الحرص على ما ينفع. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atuamrisha kuwa na pupa katika kilichokuwa na manufaa katika amali, ima ni kazi yako ya kidunia ambayo ina manufaa na wewe ya kidunia, au ni amali ya akhira ambayo ina manufaa na wewe na akhira yako. Aamrisha kuwa na pupa na kufanya bidii katika kuifanya kazi kama hiyo au amal kama hiyo. Kisha ndani yake atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapolifanya jambo lake hilo, kisha asubirie matunda yake. Baada ya kuwa ashafanya asbab, asubirie matunda yake. Kisha akataza Mtume sallama hapo hapo kutokamana na kuwa mvivu. Mtume sallama akataza kutokamana na kuwa mvivu. Uislamu hauamrishi uvivu hata siku moja. Uislamu umamrisha Muislamu aamke, afanye, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya kwake. Kwani ule uvivu ni kinyume na pupa ambayo imeamrishwa kisheria katika lile jambo ambalo lina manufaa ndani yake. Wako baadhi ya watu ambao huzungumza maneno kama haya, wengi tu, wengi sana, wako mbali kabisa na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo utawakuta, kwa mfano, nitawapa mifano ambayo ni hai. Waweza kupita katika mitaa yetu ukakuta vijana wamekaa. Wale vijana wakiulizwa kwa nini mwakaa hivyo, wasema hakuna kazi, aongojea mtu aje ampe kazi. Ukimwambia haya, kuna mtaji fulani umepatikana, shika, nenda kafungue biashara fulani ndogo ufanye. Mtu yule yule wamwona anapoambiwa afanye jambo kama lile, afanye uvivu au achagua kazi, kuwa jambo fulani hili si katika kazi zetu, ni kazi za watu fulani. Mimi nketi niuze tomato bwana, siwezi mimi nketi. Lakini yuko tayari yeye kila anayepita nipe shilingi 20, nipe shilingi 50. Hana kazi yoyote anayofanya, mpaka bongo lake lalala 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 miaka, mpaka mwisho sasa hawezi tena hata kufikiria pia. Yani ule uvivu umemvaa mpaka kufikiria hawezi, mpaka sasa akija akiandikwa hiyo kazi anayosema anataka kuandikwa pia hawezi kuifanya sawa sawa, sababu hajachangamka tangu na hapo. Mvivu, wamuona kijana mvivu, kisha akiambiwa mbona bwana majaliwa, wewe ushaangalia kwenye Lauhul Mahfudh ukaona kuwa umejaliwa kuwa hivyo, mbona hukufanya bidii katika jambo lako kisha ukasema umejaliwa kufanya bidii? Wewe wakaa huna la kufanya, uvivu umekujaa, kisha baada ya hapo wasema nafanya nini? Najaliwa. Usisingizie qadara.
wakati wewe huna habari ya kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu haujakuelekeza hivyo hata kidogo. Leo imekuwa watu waona Uislamu kazi yao ni kuomba, ndio ukaona hutoona hawa waombaji, utawaona katika sehemu nyingine, utaona mara nyingi katika nini? Misikiti. Katika misikiti ndio utaona wamekaa, mpaka wamefikia wasiokuwa Waislamu sasa katika wanawake wavaa mabuibui na nini, kisha ndio ende akaombe msikitini. Kwa nini? Najua pale nitapata. Si dini ya kuomba, bali ni dini inayokataza kuomba. Ni dini inayokataza kabisa jambo la mtu kunyosha mkono asifanye kazi. Mtume sana anasema ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال ولما كان الإنسان معرضا للمصائب في هذه الدنيا أمر بالصبر والتحمل وعدم التلوم بقوله لو أني فعلت، لو أنني تركت، لأن ذلك لا يجدي شيئا، مع أنه يفتح على الإنسان ثغرة لعدوه الشيطان يدخل عليه منها فيحزنه. Hakuna kitu kinachomfurahisha shetani kama kumuona mtu akiwa na huzuni, azidi kumtia huzuni. Shetani wapenda sana jambo la kutia huzuni. Innama an-najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu. Apenda sana yeye, akikuona una huzuni basi ndio furaha yake. Kwa kuwa mwanadamu daima yeye yuko katika hali ambayo wakati wote aweza kupatwa na masaibu na shida na matatizo katika hii dunia, kwa sababu starehe kamili iko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani hakuna starehe, bali leo ukisalimika, kesho utapatwa na mtihani, na ndiyo maisha ya dunia yanavyokuwa. Kwa hiyo akaamrishwa kuwa na subra, kustahimili na kutotupa lawama kwa kusema lau kama mimi ningelifanya, lau kama mimi ningeliwacha, yote wewe, lau kama si wewe ili lisingekuwa. Ukaona mtu alaumu namna hiyo, lianna dhalika la yujdi shay'an, hayo yote ya kulaumu hayo hayasaidii chochote, bali yamfungulia pengo yule mwanadamu la adui yake shetani kuingia na kumtia huzni. Kwa hivyo afunge hiyo milango, asimfungulie shetani milango kama hiyo. Umefanya haikuwa, alhamdulillah ala kulli hal, qadarullah wa mashaa fa'al. Na katika riwaya nyingine qaddara Allah wa mashaa fa'al, alhamdulillah, Allah ndio alivyokadiria. Kwa hivyo mimi sikuwa na uwezo wote zaidi ya ile bidii ambayo nimeamrishwa kisheria kuifanya, nikamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haikuwa kama vile nilivyotarajia. Alhamdulillah ala kulli hal. Na maisha yasonga mbele. Na leo utaona watu waishi na tahasud na tabaghud, miongoni mwa sababu ni kukhalifu hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iangalie makini, utawaona watu wamekaa wachukiana, kwa yule ndiyo yote, yule ameniharibia yule. Hakuna mtu anayeweza kukupokonya riziki yako. Hata wacha yeye kuwa amefanya jambo fulani dogo hivi pengine, hata akafanya bidii kwa ajili ya kukuharibia wewe riziki yako usipate, hawezi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala akitaka utakipata, akitaka utakikosa. Kwa hakuna mwanadamu anayeweza kukuletea wewe madhara ama kukuletea wewe manufaa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akiwa kijana mdogo amepanda katika kipando pamoja na Mtume sallam. Mtume sallam amwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, nataka kukufundisha maneno. Watoto wa kisahaba walikuwa fahamu tauhidi kisawasawa. Haya maneno lau kama utamwambia mtu mzima leo atayasikia leo, kesho atayakhalifu. Katika maneno ambayo Mtume sallama alimfundisha Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akamwambia wa'lam anna al-ummata, jua kuwa hakika lau kama huu umma wote Ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, wamekusanyika wote ili kukunufaisha wewe na chochote kile. Ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameandika kuwa kitakupata katika manufaa, ndio kitakupata. Kwa umma wote hawawezi kukufikishia wewe manufaa isipokuwa yale ambayo Allah amekukadiria. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Na lau kama huu umma watakusanyika wote kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile, hata kikiwa kidogo kiasi gani, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Lakini hawawezi kufanya chochote. Na hili wamelifahamu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam namna inavyostahili kufahamika. Nuh alayhi salatu wassalam yatahadda umma mzima. Nuh alayhi salatu wassalam asimama na kuambia, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah fa'ala Allahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shurakaakum, nyote nyi kusanyikeni nyote na wale mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika miungu asiyekuwa Allah subhanahu, nyote kusanyikeni. Kisha mwisho, thumma qudu ilayya, ikiwa mwaweza nimalizeni, fanyeni mnalotaka kunifanya. Na wakashindwa umma mzima. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa na imani iliyokamilika ya kuwa wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka uguswe na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye. Usidanganywe bwana, ati nenda kwa fulani ule mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, uchinje sijui ufanye nini, ufanye hivi, ushirikina, ukaingia katika shirk. Wewe yeye mwenyewe hawezi kujifanyia lolote, akudanganya tu, akuchezea. Wamuona kuamrisha yeye akuamrisha vitu vizuri tu. Ikiwa yatamani halwa akwambia paka ulete halwa uweke hapa, kisha wazee wataangalia mambo yako. Ikiwa amelala ameamka mkewe ataka kuku, utaambiwa utende kuku. Ikiwa siku hiyo kuntamaniwa nyama ya mbuzi, basi utachinja mbuzi. Waambiwa tu mweusi mweupe awe na rangi tatu, lakini watu wataka nyama wale, we mjinga uende ukafanye. Hawezi kukufanyia chochote huyo, hawezi kabisa. Wala mwanadamu asikutishie akakwambia mimi nitakufanyia hivi na hivi. Wewe sasa hivi ukishikwa na tumbo sasa hivi wakimbia mbio wewe kwenda zako kuendesha chooni kule, kisha wamtishia mwenzako. Una uwezo gani mwanadamu? Umma, wacha wewe mmoja unajipiga kifua, umma ukakusanyika kumdhuru mtu, hawawezi kumdhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika tayari. Hii ni i'tiqadi yatakikana kila Muislamu awe nayo ndani ya moyo wake. Usiteteleke kwa ajili ya mwanadamu mwenzako, au mtu akakudanganya kuwa kaburi fulani lile ukienda ukiomba utapata, hupati chochote. Nenda pale ukakae almadad almadad mpaka uchoke, hupati kitu. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, nendeni mkawaombe na wawaitikie maombi yenu ikiwa ninyi ni wa kweli. Hakuna kitu utakipata bwana, wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa waona haya mazungumzo tunayozungumza haya, kuna mtu anashaka nayo kweli, yani ana dalili ya kuwazi, si ndio? Kuna watu ukiambia mazungumzo waona mawahabi, mtu akwambia wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wewe waruka kwa ujinga wa kutoifahamu tauhid.
Wawaelekeza watu kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tusomeni Qur'an, tuangalie mitume wote ambao wametajwa katika Qur'an, ikatajwa mitihani iliyowapata mmoja baada ya mwingine, kisha tuone kuna mtume hata mmoja alikwenda kwa kaburi la mtu mwingine akasema nitakwenda kuomba kupitia kwa fulani. Walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Nuh alituita, alinadi kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia Nuh aliposema inni maghlubun fantasir. Hapo hapo Allah sema fafatahna abwab as-samaa bima'in munhamir, akamuitikia maombi yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala, atamani mtoto, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo Allah akamuitikia maombi yake. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Na nenda kasome katika Qur'an, wallahi birri, nenda kasome, atahaddak, hutopata mtume yoyote anaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika shida iliyompata, bali mitume wote mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika vita vya Badr, Allah subhanahu wa ta'ala asema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Hii ndiyo hali ilivyo, ndiyo Qur'ani inavyotufundisha. Lakini leo waje kupata watu wakwambia elekea kwa wali fulani, elekea kwa mtu fulani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Unashaka na hii aya? Allah yuko karibu na wewe, hakuna wasita eti uelekee kwa mtu mfu aliyezikwa miaka iliyopita, hamiliki kwako wewe madhara wala manufaa. Ista'in billah. Ma yustafadu min alhadith الحث على الاجتهاد في طلب النفع العاجل والآجل ببذل أسبابه. Twahimizwa kujitahidi katika kulitafuta lililo na manufaa na sisi hapa duniani na kesho akhira, kwa kufanya asbab ambazo sheria imeruhusu. ثانيا وجوب الاستعانة بالله في القيام بالأعمال النافعة، wajibu wa kumtegemea na kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafanya au katika kufanya amal iliyo na manufaa ndani yake. Wanahyu anil i'timadi ala alhawli walquwwa, na makatazo ya mtu kutegemea nguvu zake yeye eti kuwa ana uwezo wa kufanya jambo. La, bali ukitaka kufanya jambo wasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa sio ujanja uliokuwa nao wala nguvu ulizokuwa nazo, bali nguvu zako ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usitegemee nguvu zako, bali tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Annahyu 'anil 'ajzi wal bitalati wa ta'til al asbab, tukatazwa kutokamana na uvivu, mtu kuacha kufanya amali na kuacha sababu. Mtu akawacha kufanya asbab, yeye amekaa tu aongojea vije vile ambavyo avitarajia. Haiwezekani, lazima ufuate asbab. Fanya asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, usitegemee zile sababu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na biidhnillahi ta'ala yale malengo yako utayapata. Ikiwa haikujaliwa basi alhamdulillah ala kulli hal, qadarullah wa mashaa fa'al.
إثبات القضاء والقدر وأنه لا ينافي بذل الأسباب والسعي في طلب الخيرات. Kuthibitisha qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kule kuthibitisha qadar haiendi kinyume na mtu kufuata asbab na kukimbilia kile ambacho akihitajia na kukitaka katika mambo ya kheri, bali afanye asbab huku amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haikuwa basi ni kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, wujubu as-sabri 'inda nuzul al-masa'ib, wajibu wa kuwa na subra yanapoteremka mitihani. Ukipatwa na mtihani kuwa na subra, subiri na uridhie kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria. Sadisan, النهي عن قول لو على وجه التسخط عند نزول المصائب وبيان مفسدتها. Makatazo kutokamana na kutumia neno lau kwa namna ya kukasirikia kile kilichokuteremkia katika misiba na mikosi, na kubainisha ubaya wake na uovu wake, kuwa mtu amfungulia sheitan milango ya kumtia huzuni katika moyo wake. Kwa tumekatazwa kutumia lau kwa namna ya kuikasirikia qadar. Na tulitaja katika vikao vilivyopita kuwa yajuzu kutumia lau katika jambo la kheri, katika jambo la kheri. Tukapiga pia mfano. Kwa mfano, mtu alikuwa aswali kwa mfano msikiti fulani, swala ya jamaa tayari, akasema mimi nitapata inshallah msikiti fulani. Akifika kule ameikosa jamaa, akasema lau kama ningeliswalia kule ningepata jamaa. Hapa sasa yaonyesha kuwa ana pupa ya kheri, kwa sababu lile ni jambo la kheri, sio kuwa ameikasirikia qadara. Kwa katika hali kama hii yajuzu. Na tukatoa maneno ya Aisha radhiallahu anha aliposema, law istaqbaltu min amri mastadbartu lama ghasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa nisauhu. Yani lau kama atamani wakati ule angelikuwa fahamu kuwa asingemuosha Mtume sallama isipokuwa wake zake. Kwa hivyo alitamani lau kama wao ndio wangemuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni jambo la kheri, jambo la kumuosha Mtume sallama jambo la kheri. Kwa hivyo alitamani ile kheri, lakini katika misiba inayokupata haijuzu kutumia lau. At-tahdhiru min kaidi ash-shaytan. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kutokamana na vitimbi vya shetani. Sababu katika vitimbi vya shetani ni pale mtu anapopatwa na msiba kisha akaanza kutumia lau, pale afungua milango ya shetani kumtilia huzni katika moyo wake. Kwa hivyo tuwaonywa na kutahadharishwa kutokamana na vitimbi vya shetani. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.